Tumesimama hapa, tumekuja kwa hii nyumba ni kama watu wa bunge, badala tukae hata tupike. Na nyinyi nimewambia nyinyi tukiwa huko juu, mniache space nikae na mama tubonge, tuelewane, tusolve hii issue. Lakini nyinyi mmetufuatafuata tu hapa na hapa, mnatunyima privacy.
Bro, seti tunawanyima privacy. This is what we came for. We just need to know about
Sawa, mshajua, si muende mniache na yeye basi.
wewe bro, unapenda udem ama ni story tu?
Nimesema mara ngapi? Mimi nampenda kutoka chini hadi juu, kutoka ndani hadi nje. Cha ukweli, nampenda yote.
Hata ungekuwa hata unampenda ungekuwa ushakimbia umetafuta umetengeneza hata chai, lakini bro,
Nimemwambia hata akae hataki.
Nakwambia hapa tunampoteza muda bure. Hey.
Sasa ona.
Tunampoteza muda wetu bure. Ona huyu. Huyu kikaragosi cha mtu aondoke.
Sasa kwa kiragosi.
sasa tutafanyaje? Tutakusaidiaje?
Mi tu kusema kweli. Fatma Zubeida. The one and only. Mimi sidanganyi. Everything is here, it is real.
Real nani? Oh, everything is real.
Like
Kumaanisha zile
Pia hizi
hapana, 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 si lipsticks, si lipsticks, like
birds hadi lipstick, hadi lipstick. Huh?
pia hii ni real.
every
Hii ni real.
Hadi treatment is real.
Hii ni real.
hii treatment.
Hizi ni real.
Sema nafuga nywele nataka kuwa na afro.
Hey bro, unatumia hadi treatment za madem bro.
Ah.
Si ya mademu. Like
Hapana, hebu ngoja.
Alafu unajua cha kustaajabisha ni kwamba
Ngoja, ngoja, tulia tulia bro. Tulia tulia.
ina serve gender ball.
Hey.
Una wapi? Hii ni olive
Hey. Olive.
living treatment.
Ndio hii, ndio hii, wadau.
Yeah.
Hey.
Imechorwa hadi nywele ya dem.
Si.
Ndio hii. Director, unaamini maneno? To be honest, do you trust this guy?
Me to be honest. Yes, sidanganya.
Lakini bro, mbona tuna kwa Mungu?
Hii kusema kweli. Mimi nilikuwa nimebuy nikiona naweza tengeneza nywele yangu, lakini sasa sikujua ya mademu.
Bro, acha kunini, acha kuficha. Acha kuficha evidence.
Si naficha evidence. Mimi nataka tu mamaye.
Hiyo gel tulipata hapa kwa nyumba kwa.
Je, kweli?
Ndio nakwambia.
Akodi na nini? Hadi ako na
Kumbe ako na vibeti sijui alipita wapi.
akodi na Cutex ndio gel. Ha?
Bro.
Hii inakuanga ya mademi.
Jonte.
Na hii imesonga songa ametumia.
Yeye amekuwa akitumia.
Inamaanisha kuna mtu mwenye anatumianga.
Jonte.
Kuna mtu anatumianga. Jote anatumia.
Jonte ananiwekea hii trap hii. Jonte ananiwekea hii trap.
We,
Mimi walai si ai. Wapi? Uboy tu ndio najua ananiwekea hii trap.
Jote anatumia.
Kuona mabeshte wengine haiwezi trap.
Director, ndio hiyo. Kuna evidence zingine zinatolewa.
Ona venye anaficha evidence.
Ndio hizo evidence zinatolewa.
Ah, si.
Hey.
Hey.
Hey, kiatu ya mama kanisa.
Zi. Sio makanisa.
Hey.
Acha hizo, sio makanisa.
Hey.
Cheki.
Hey, nakwambia hizi ni viatu za Jonte.
Jonte.
Wow, Jonte.
Hey.
Jonte.
Cheki.
Kuna
Cheki.
Hadi Jonte ako na raba.
evidence kwa makaratasi.
Acha hizo. Hizi ni za mtumba nilikuwa nimebuy nipeleke watu ushago.
Ah!
Zizi.
Mtumba ni chafu. Mtumba ni chafu.
Then nilibuy chwani.
Ulikuwa unapelekea sister yako?
Nilibuy watu wa ushago tu ile ya kuambia chueni asanteni. Giving back the community.
Ndio nakwambia tu umefanya vizuri.
Hata wacha tukae chini kidogo.
Ona hivi vibeti nabaki navyo.
Bro, kaa hapa. Bro, kaa hapa, kaa hapa.
So ulikuwa unauza mtumba shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Nini?
Ulinunua mtumba pesa ngapi?
Shilingi ngapi?
Aha.
Bro, kaa chini, kaa chini bro.
Mtumba sikubuy shilingi ngapi?
Ah, mwenyewe hata hujui ulitumia shilingi ngapi?
Like hii kibeti moja nilikuwa kama hizi nilikuwa nimepanga ku si mtumba hii ya blue, hii si ya mtumba.
Bro, tulia, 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 tulia bro. Hizi vitu zote hapa. Ama ulikuwa umeamua kufungua duka?
Nakwambia hizi vitu anasema alikuwa amenunua za mtumba. Lakini ukiangalia ndani kuna vitu vya wasichana ndani.
Nimesema viatu. Nimesema viatu.
Ehe. Yeah.
Viatu.
Bro.
Ndio hii nyingine hapa za mtumba.
Hii ni ya kwenda hustle hii.
Hey.
Hey. Hadi kuna roll-on, kuna Cutex.
We.
Hizo ni za mtumba bado.
Lakini bro, hata kama nini?
Hey.
Hata kama ni cheki.
Hadi ako na pencil. Oh my God.
Hadi
Hii bag nilikuwa nimeenda swimming pool.
hii iko.
Hii bag nilikuwa nimeenda swimming pool.
Swimming pool.
Client akaiacha huko, unaona? Like kuna mtu alikuwa ameiacha, unaona? So
Bro, kwani uko na biashara ya swimming pool?
Siku hizi mpaka unaogelea.
hapana, si ati nilikuwa nimeenda kujifunza juu si tulikuwa tumesema tunaenda coast siku mbili tatu alafu turudi hivi, lakini sasa umekuja mapema.
Ogelea. Ah.
So huko swimming pool mimi nilikuwa nimeenda kufunza kuswim, unaona?
Ona mimi nikikupeleka baharini na kuingiza kwa maji ya chumvi.
Alafu mtu mmoja
Ukae huko ndani.
Huyo hata afadhali tumuue.
Shakahola.
Lakini bro, wewe hata kukutetea ni ngumu kwa sababu nikijaribu kuangalia hapa hivi hizi vitu zote tumepata hapa.
Unaona hizi vitu, hizi ma sijui zinaitwa aje hata sijui ni gel.
Lakini bro, si imetumika saa hii bado ingali fresh.
Hii ni trap ya Jonte.
Yeah.
Mimi najua huyu Jonte na huo watu wamekuwa hapa ndani.
Lakini si umesema Jonte alitoka hapa?
Kitambo.
Jonte alitoka kitambo. Sasa Jonte amekuja Jonte ndiye anatumia hii lipstick kama inaitwa lip.
Nimesema alikuwa
Yeah, it's lip gloss.
na best yake hapa. I guess hiyo best ni dem. So mimi najua tu ndio maana anatumia vitu za
Jonte anatumia lip gloss.
Lakini nikuulizaje ndugu yangu, si ulisema ulikuwa hapa na wanaume wenzako?
Jo.
Mlikuwa mnaochi.
Na bro, usisahau
Ah, mimi nimesema niliwaacha, unaona?
Sikia, walikuwa wanaochi mpira, eh?
Sikia,
wanawachia wapi mpira?
Alafu kwamba unajua tulisikia mziki tukija, eh?
Redio washauza.
Ni kama tulisikiza jirani. Juu hata mimi hapa ndani sioni mziki wowote.
Oh, by the way kuna nini, kuna muziki naimba kwa jirani.
Wewe una mziki ukicheza? Ndio maana nashangaa. Eh? Tulisikia televisheni ikiongea, iko wapi televisheni yenyewe?
Si hivyo, ni vile Jonte si aliniomba keja tu, acha nikuwe tu open. Aliniomba keja, mimi nikamsaidia. Umeona? Hiyo morning. So mimi nikienda kufanya shughuli yangu ya delivery, alikuja na system yake, akakuja na TV yake akamount.
Ah.
Unaona? Hadi unaona alikuwa ameweka hapa, so ameacha vitu za simu.
So Jonte alimount TV akang'oa.
Ah, kang'oa akiendelea.
Si ilikuwa yake. Sasa unaona, sikia, si ati sio tukuchinja.
Hehe. Hebu mnipe time nichinje huyu mwanaume.
Unaona? Mimi nakwambia tu nataka tu nikuwe honest at least to solve hii mambo. Mimi sitaki mambo mingi, unaona? So after amekuja na manzi yake, mimi vile uliniambia unakaa, nikamwambia Jonte, mama anakuja, mimi itabidi mmetoka. So ndo umesema umekuja ukasikia kelele hapa za music, oh unakuja mara umepata lipstick. Hadi mimi niko sure hii kikombe manzi yake ndo ametumia, hata inafana tupa hii. Manzi yake ndo ametumia.
Yeah.
Kikombe changu unataka kupasua?
Sasa unataka kushare mdomo
Unataka kunitoa wazimu? Unajua kikombe shilingi ngapi?
unataka kushare mdomo ya Jonte na hii
Ukiangalia pale wana mafuta ya watoto.
Hapa naona hapa.
Hizi ni moti mbili.
Hey.
Acheni hizo.
Ngoja ngoja nimeona kitu.
Director, tulia. Director, kuna hadi mafuta, kuna mafuta ya mtoto hapa.
Hey, baby move it. Ah, hello. Ndio hiyo.
Kuna mafuta ya mtoto. Kuna mafuta ya mtoto, director.
Mpaka una watoto.
Kuna mafuta ya mtoto.
Hey.
Cheki kaketu hapa hivi, kaketu hapa hivi mwenyewe ako paka na mafuta ya mtoto.
Ndio hiyo baby powder.
Bro, uko paka na baby powder bana.
Ile vipowder tunatumianga kunini?
Bro, kuja tu tuelezee.
Unatumia kufanya nini?
Ni
Ona nadanganya hata nikawatolea hiyo baby powder.
Wacha lete evidence, wacha tupe evidence.
Eh? Na si ati ni moja. Ndio hizo baby powder.
Ndio hii.
Mimi naweza sema unaona hii baby powder mimi
Ah bro, swali tu, niko na swali.
So kumaanisha una mke na watoto.
Kuja tu hapa.
sina mke na watoto.
Ndio maana
Ah, kuja tu.
Sikia.
ameseviwa mama watoto.
Hapana.
Huyu nikikaa karibu na yeye unamchinja.
Sikia, niko na wewe na mimi, like I'm you and you're my baby.
Okay bro. Niko na swali. Kwa sababu tumepata hapo paka mafuta ya watoto. Hii nilikuwa nimeenda kuiokota hii.
Hizi mafuta mimi najipaka hii mafuta.
Sawa, niko na swali bro.
Ah.
Ulikuwa umetuambia you only love this lady. Uko na dem mwingine.
Natoa wapi sasa?
Na tukifanya search yetu vizuri na tupate uko na dem mwingine bro. Tufanyaje?
Ni mwingine wapi?
Ama tuangalie. Fatma, unaonaje? Tufungue simu yake ama tufanyaje?
Tuifungue.
Bro, unasemaje? Tufungue simu yenu, simu ya Fatma ama tukose?
Tufungue simu ya Palma.
Ya Fatma, tunataka kufungua simu ya Fatuma hapa ama tufungue yako na tusifungue yake. What do you think? Tufungue simu zenu ama tuache?
Lakini kufungua simu zetu hizi solve kitu yoyote.
Mimi nataka tufungue simu zetu. Tuanze na yake.
Fatma ako ready, amesema tufungue simu zote.
Yangu ndio hapa. Nataka afungue simu yake, nataka kuiona. Au simu yangu, samahani.
Niko na simu zote hapa hivi. Simu yenye iko na sim card yake, ametudanganya hana ID. Ametudanganya hana ID, lakini ukimtumia pesa inaleta jina yake, hana ID.
Ilikuwa before ID poteni ndio nilikuwa nimeregister nayo.
Fatma, unaamini uboy ama uamini?
Oh, mwongo, mimi sizimwamini.
Mi Fatma siwezi kudanganya.
No, unanidanganya saa hii.
Siwezi kudanganya.
Unanidanganya.
Mi toka nikujue siwezi kudanganya.
No, unanidanganya saa hii.
Mbona nikudanganye sasa? Mbona nikudanganye? Sasa nidanganye majirani huko nje na wasichana wengine, lakini wewe nisikudanganye.
Ndio nakwambia
Mimi nakwambianga ukweli, kila kitu nakwambianga ni ukweli.
Unaona?
Oh, ni kweli mpaka kuwa na mafuta ya watoto pia ni ukweli.
Like hapana. Hii mafuta mimi ndo najipakanga yani. Nimebai kujipaka, unaona?
Lakini bro, uko mpaka na powder, baby powder.
Mafuta mimi sasa hiyo powder, hii powder inafukuzanga mosquito na mende.
Ndio hii hapa.
Director, ulikuwa umeiona vizuri?
Ha! Ha!
Baby powder.
Like unaona usiku ukitaka
Hey!
Hii
kulala kama
Hey!
wanaekanga mtoto katikati ya mguu, hapo katikati ya mguu wanaekanga hapo chini.
Hey! Hey!
unaona hii powder mimi naweza kuambia ukweli. Hapa ndani time nimesota, time hakuna food, hakuna ama time hapana.
Unalambanga powder?
Kuna ile time unakwanga umesota na mende ziko hapo, unaona?
Au unalambanga unatumianga hii?
Hadi mafuta ya watoto.
So mende zinapita pitanga kila mahali. That's why mimi naweza kuonyesha.
No.
Unaona hii powder. Acha nionyeshe.
Acha nayo.
Achana na powder, achana na baby powder.
Hii powder mimi wekanga hivi hadi na kunguni, by the way, na wakunguni.
Kunguni.
Eh. So mimi wekanga kwa kitanda na spray hadi kwa ukuta, unaona?
Mimi sijaiona.
Unaona? Hizi white white mnaona huku, hizi ni powder. Powder za kufukuza mende na mosquito.
Mimi sioni white, mimi sioni white yoyote.
Kuna rangi nyeupe huko.
Wewe unaona rangi nyeupe?
Eh, hapo nimespray kadogo. Kufanya fanya hivi. Like unafanya hivi.
Unafanya aje?
Hivi, hivi.
Mbona mimi si huyu jamaa.
Hivi, hivi, hivi. Unaona?
Wewe wanichafulia nyumba.
Hivyo unafukuza mende na nini?
Ukiangalia hiyo na hii inakaa kufanana.
Tuna compare director, hebu mulika hapa na umulike pale uone hizi vitu zinafanana.
Hiyo ni kitambo.
Hii ni powder kweli?
Mi tu hiyo ndio powder, kazi ya powder hapa ndani. Inafukuza mende na mosquito.
Nya wewe unanijaribu, wanijaribu.
Mafuta ni ya kujipaka ndio, unaona?
Eh, mimi nimekuvumilia, nijaribu sasa.
Si hivyo.
Mimi nataka simu yangu, sitaki kujua uko wapi, nataka simu yangu. Kwanza naona una mtoto. Sijui vitu vya watoto unafanya nini?
Mtume si tu ya watoto.
Eh? Nakwambia director pale ndani hapakosi nguo za watoto.
Hapo lazima kuna nguo ya mtoto hapo. Wallahi ama ndio hii. Hii ni nguo ya mtoto hii.
Hapana, cheki hizo achana nazo.
Hizi ya mtoto tumeachana.
Hizo.
Fatma, director, unaona Fatma na ni kama ameona evidence. Kuna kitu pale. Kuna kitu.
Utavunja hiyo kitu. Hii utavunja,
Kuna kitu hapa, kuna kitu.
Ndio nakwambia hata ikivunja nitanunua nyingine.
utavunja.
Kuna kitu hapo ndani director.
Wah. Moto hii. Leo nimejifanyaje mimi?
Okay bro. Uko na mtoto ama una mtoto?
Mimi kusema kweli
As a man, tuongee tu kama wanaume.
mimi sina mtoto. Siwezi choma. Sina mtoto.
Hizi evidence za mtoto hapa zinaonekana.
Hizi tu vile kusema kweli tu vile nimewambia.
Hebu sema tu ukweli bro.
Hizi zinatumika kufukuza mosquito na mende. Alafu sometimes hata nikinywa tundevu twangu tu na kwamba tumefanyanga hivi alafu najipaka, unaona, ndio usikuwe na hizo rashes.
Lakini bro, sinaona huna ndevu. Hakuna kitu director, wewe unaona ndevu hapa?
Ni vile nimenyoa. Vile nimenyoa.
Huyu jamaa ana uso mpya anasema amenyoa ndevu. Director, ni ukweli wewe ukiangalia hii ni ukweli.
Chukua powder, nikaweka kwa maji, nikakoroga koroga hivi.
Hey.
Nikakunywa ikasaidia kushinda kwa.
Hello. Hey.
Director, kuna nguo ya mtoto tumepata hapa.
Hey.
Tumepata nguo ya mtoto hapa.
Hey.
Na tulikuwa tunaambiwa hii ni powder.
Ah, hii nguo, hii nguo.
Hii ni nguo. Hapana, hapana bro, hii unavanga. Pia ina expand inakuwa mrefu.
Ah. Hapana.
Hii inakuwa mrefu, hii inakutosha.
Wa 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 wa.
Wadau, hebu angalieni.
Ndio hii nyingine hapa.
Hai.
Ah, hizi nguo nilikuwa nimebaia kazi mtoto wa kazini yangu alijijenga.
Hata umenunulia nani?
Mtoto wa shemeji yetu.
Ah.
Hapo kwa kazi nitoka hapo.
Ah. Ah.
Toka hapo, hatupendi uongo.
Ah.
Unaona ule mwenye alikuwa nimekwambia ati bwana yake alipeleka ng'ombe sita kwao, alafu wakazikataa.
Uliniambia lini?
Kwa simu ile siku tulikuwa tunazungumza.
Lini? Unajua mwisho kunipigia simu ni lini?
Before hiyo siku ya mwisho ifike, katikati ya hiyo mwisho tulikuwa tunaongea.
Ni.
Hizi nilikuwa nimewabaia juu ni kijana, mtoto kijana, so nikaamua at least waone hata na nimewafanyia kitu ya maana, unaona? Nisikuwe tu ati niko tu huku nje tu.
Umeconfirm vizuri, hebu confirm kuna nguo, pengine kuna nguo nyingine hapo. Hebu jaribu tu kuangalia. Hata kuna kitu tu hapo imefichwa mtoto. Hebu confirm. Director, mulika tu pale, mulika tu pale director.
Hizi vitu usipangue sana, usipangue sana.
Mulika pale tuone.
Usipangue sana. Ah, usipangue.
Niache.
Hizo ni vitu zenyewe nishapanga, nimegiftiana.
Niache.
Sasa unaenda kutoanisha wapi? Sana nazo.
So ulikuwa na gift ya nguo za mtoto.
Like nimebai nafaa kupeleka kwa huyo shemeji yetu.
Lakini okay, umebuy lakini hizi zimepatikana ulikuwa umezikunja bro.
Hizo si ndio zilikuwa hapo, huyo amezitoa kwa hii.
Lakini kwanza kuna moja hii hapa bado ni baridi bro, kwani siku hizi unafuanga?
Yaani si ati ni baridi. Vile nyumba iko na baridi, so kukiwa na baridi nje pia ndani kuna wet.
Mi mbona sikuamini bro?
Mimi nasema ukweli. Fatuma, unaweza niamini kwa hii.
Mimi nikuamini. Nakwambia jamani wenzangu, ndio hapa nguo za watoto.
Hakuna mimi hata sijuangi.
Kuna baby powder, ndio hii kuna mafuta ya watoto.
Haujuangi? Ndio hizi tumepata evidence, tumepata evidence.
Hajuangi, kama hajuangi kumaanisha Kuna mtu ambaye anamwekea hapa ndani.
Like si ati sijuangi, sijasema sijuangi zinakuanga hapa, nimesema sijuangi size ya nguo za watoto.
Kama juu kuna mtu anamwekea. Ah.
Mimi ni buy tu random ndio nipeleke like random.
Ah, na nadhani unasema ah.
Unaona hadi mtoto amezaliwa tu juzi. Sasa yeye akivaa atavaa hadi miaka.
Ah, hizi ni nguo za mtoto amezaliwa juzi.
Huyu mtoto amezaliwa juzi bro.
Sasa unaona wanasemanga buy big to serve for the longest time.
Mtoto Ah.
Sasa mimi nikabuy kubwa ndio isawa hata akifika miaka 5, miaka 6, miaka 3 hivi atakuwa bado anavaa.
Ah. Ah. Ah, hizi nguo ni za newborn. Oh my God.
Si ndio like aanze kuvaa saa hizi ako kama
Kwani huyo newborn wenu anakuja akiwa ndovu?
hapana, watu wakiwa mdogo hivi ndio asitumie for the longest time. Unaona? Ni just appreciating them, being happy for them, buying them big things for the baby.
Ah.
Ndio at least akikuwa hata akivaa hiyo nguo atajiona yeye ni mbigi. Nakwambia ukweli mama. Mimi hata nikwambia mtoto yetu tutakuwa nambaya longi zingine kubwa kubwa na anavaa miaka 3.
Lakini mtoto wenu, hey bro, kwani okay.
Mtoto wenu, mtoto wa dadangu, mtoto wa sijui kazini yangu, sijui mtoto wa nani nani nani.
Like mwenye mimi na wewe tutapanga, sikia. Mwenye tutapanga,
Huyu nishachoka na mambo yake, nimechoka, nimechoka, nimechoka kusikia mambo yake wewe.
mwenye tutapanga. Mwenye tutapanga.
Nishachoka, umenichosha akili, nimekuwa na safari ndefu. Mimi nimefika hapa nikidhani napata utulivu, lakini nakwambia akili zangu zimechoka.
Ndio maana nimekwambia. Ndio
Wewe mwenyewe unanisumbua hapa.
maana nimekwambia.
Umejaza uongo hapa ndani, umejaza vitu vya wanawake. Anakwambiaje?
Huyu jamaa alikuwa anapenda kusoma Fatma.
Kusoma.
Na mbona ako na vitabu?
Ah, huyu akasoma huyu. Tangu lini?
Bro, director mbona ako mpaka na vitabu hapo?
Hehe.
Nilikuwa nimeenda driving school.
Naisha driving school siku hizi wako na notes.
Like
Huyu jamaa ako na stories za jaba huyu. Hey bro, why you lying man?
nilikuwa nimeenda driving school ya kuendesha train, nilikuwa lazima tuende.
Kwani driving school zinakuwa watu huwa wanaendanga boarding hadi wanaandika notes usiku wanasoma.
Like unajua tuliambiwa, unaona hii hizi files za kuweka nini, kuweka nini, ukishapita test wanakuandikia hapo pass, alafu unaenda nayo.
Hadi wako na files, wako na files. Mza kuweka nini? Halo, kwani wenyewe sisi mkulizaji, wewe umeenda shule ya driving? Wewe mwenyewe si nilikuwa naona DL
Ah, drive
Ni ya train, ni
wewe.
hata license
ya train, like si ya gari, si ya
Nilikuwa nakuwa na license.
hata license
gari, ya train. Unaona driving school ya train.
ya train.
Ya train tunaendanga tunapelekwa camp, unaona?
Okay, shule ya train ina iko wapi?
Ah.
Shule ya train.
Ya ku drive train ama ya kuvuka nayo.
Oh, shule yake. Hiyo sasa tunaenda shule kwenyewe, tunaenda train station. Unaona? Train station ina ofisi zake, tunapewa details.
Fatuma, umewahi sikia hiyo kweli?
Wewe unaona ni kama hii ni shule yake na marehemu ule mwenzake.
Okay, hii siku zote bro, kuja tukaa hapa. Kaa hapa tu kwa sababu mambo yako, kesi yako ni ngumu.
Mi siwezi wadanganya.
Kesi yako ni ngumu sana. Kaa tu hapa kwanza juu.
Siwezi wachocha.
Mi naona ni kama hata nalemewa. Nalemewa. Kusema ukweli nalemewa.
Fatma, of all the things I've told you, hawezi amini hata moja.
So
Mimi nikakuamini. Niamini mhalifu.
For the first time, najua ni sawa, basi nimekubali, basi mimi ni mhalifu.
Ah.
Lakini mbona uniita mhalifu? I mean, I'm building a better place for us. Hata kama I'm trying to build the worst basi, but see, at least you umekam, tunaweza try ku rectify where the errors are, unaona? Tukipata fanya penye kuna makosa, tuna rectify alafu tunatengeneza the better thing.
Rectify. You and who?
Si, mimi na wewe.
Mimi nawe una wazimu. Hebu tingisha hivi kichwa chako vizuri, una labda unatumia uji kufikiria.
Lazima uji. Jua uji.
Mimi, me and you rectify. What are we rectifying?
Si juu like you've come umeona ni kama kuna makosa hapa ndani sana, si ndio? Alafu mimi nimekuwa tu honest nikasema if there is makosa, mbona tusi basi ukae chini mimi na wewe, hawa si tuambie watoke hapa. Juu wanatunyima private moment, unaona? Tukisha discuss mambo yote tumalize, then you can know the way forward.
Ndio nakwambia hawa wakitoka hapa ndani labda nikumalize.
Sio hivyo.
bro, unataka unataka tuende?
Hizo thoughts achana nazo. Mtu achie tu basi moment yetu.
Kwa sababu unajua hata sisi
Director, mkitoka hapa mtokeane pamoja naye. Juu huyu mkiniachia huyu hapa namuua.
bro, unajua sisi unajua ndio tumekushikilia hapa kwa sababu to be honest bro, ungekuwa umemalizwa.
Sasa watoke na mimi wanipeleke wapi? Watoke na mimi wanipeleke wapi?
Si kurahisi hapa, si kurahisi.
Najua kuna hasira, lakini fighting or doing harm won't solve anything. Unaona?
Won't solve anything. Let me show you what it will solve.
Sichecheki, won't solve anything.
Won't solve anything?
Fatuma, kaa chini tafadhali, kaa chini kwanza.
Wataka nikuonyeshe yenye inaweza solve?
Tafadhali tukae chini tu kwanza, tukae chini kwanza.
Just we are just talking, eh? Eh? Let's talk and come to a conclusion that is won't cause any harm.